Shalom, shalom wapendwa wa Bwana, ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba. Ninakuja machoni penu ili tena kuwapatia ujumbe huu ambao Mungu ameniambia niwapatie ama niwaambie watoto wake walio wa Yesu, waliokoka, walioitwa, ndio wenye ninaletea huu ujumbe. Ninakuja tena mbele zenu niwaambie yale ambao Baba amependa leo nizungumze nanyi. Acha tuombe. Mtakatifu Mungu wa huruma, Mungu wa kuitwa na kuitika, ninashuka chini ya miguu yako na linua jina lako Bwana Yesu. Ninasema asante kwa kunipa tena muda na wakati kama na wakuja mbele za uso wako. Limidiwe milele jina lako Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakuhitaji Yesu, naomba unionekane, usiniache kamwe wala kunipitia, naomba unipe nguvu Mungu. Yesu, acha jina lako lionekane hapa, isikuwe jina langu. Acha ni wewe Mungu ambaye utakayetukuzwa mahali hapa, usiniache Yesu wa uzima. Nenda kuomba na kuamini. Asante kimbilio, asante msaada. Naomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo. Baba, acha ninene, ikuwe ni wewe tu kuanza mwanzo mpaka mwisho. Asante kimbilio, asante Mungu wangu, naomba hivi. Amen. Ya nenda kuimba wimbo wa wokovu. Leo nitaanza kuimba na wimbo wa wokovu. Ni 285 ama kwa Kiswahili ni 285 ama 85 kwa Kiswahili cha kwetu cha Kongo. Neno la Mungu ndani ya Biblia limetolewa na Mwenyezi Mungu. Biblia yetu inatuambia, njoo kwa Yesu mkombozi wetu. Neno la Mungu tulilolipewa, njia ya mbingu imetuonyesha nuru gizani ya kutuongoza katika mwendo wetu kwenda mbingu. Siku za giza zinakaribia, kama walivyo sema manabii. Biblia yetu itatuangaza na kutuonya njia hata mwisho. Neno la Mungu tulilolipewa, njia ya mbingu limetuonyesha nuru gizani ya kutuongoza katika mwendo wetu kwenda mbingu. Katika neno la Biblia yetu tunaupata utajiri wote. Mbingu na nchi zitaangamia, neno la Mungu litashinda yote. Neno la Mungu tulilolipewa, njia ya mbingu limetuonyesha nuru gizani ya kutuongoza katika mwendo wetu kwenda Mbingu. Shalom, shalom wapendwa wa Bwana. Kama leo nimeikala hapa na kuimba huu wimbo ni kwa sababu kuna maneno fulani ambayo yako ndani kuhusu na neno ambalo naenda kuambia na ujumbe ambao niko nao. Ujumbe wa leo nitaenda zungumzia kuhusu baraka. Leo tunaongea kuhusu baraka. Wengi wanatafuta baraka huku na huku, wanatafuta kwa madawa, wanaitafuta kwa mapasta, wanatafuta kwa wafumu, wanatafuta baraka katika kila njia. Hii vasi ya tatu inatuambia katika neno la Biblia yetu tunaupata utajiri wote. Akisha na kaparti kingine kanasema mbingu na nchi zitaangamia, neno la Mungu litashinda yote. Kama nasimama leo sababu nimeguswa sana kuhusu ili neno baraka. Sijue kila mtu anaikamataka kivyake, kila mtu anasikiaga kivyake, lakini tutasoma maneno machache kuhusu baraka. Nitasoma kwanza katika kitabu cha Mathayo. Mathayo. Mathayo kwa wapi? Mathayo 6. Mathayo 6, tuanze katika kitabu cha Mathayo 6 33, tuanze 30 mpaka 34. Tusome kwa jina la Yesu. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? 33 nasema msikumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. 33 Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. 34 inasema basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Amena, amena, amena. Bwana anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Lakini kwa sasa tunatafuta baraka. Baraka kupanda, baraka kushuka, baraka, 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 baraka zinawafanya wengi wanaingia katika uzinzi. Baraka zinawafanya wengi kwenda kufanya mambo ambayo hayawezekani kwa sababu anataka aonekane. Baraka zinatoka kwa Mungu. Ni Mungu ambaye anabariki, tena ni baraka zenye hausumbukie, ni baraka zenye hautafute, ni baraka zenye haikuwasema unaenda huko unaua, unamwaga damu ili upate baraka. Ni baraka zenye hazina kondisio. Baraka za Mungu ni nzuri zaidi kuzidia yale ambayo tunayawazia. Kwa leo watu wengi wanamfanya Mungu kuwa magazi, wanamfanya Mungu kuwa duka. Mungu anakuwa duka, ni kwenda kutafuta siku yenye uko na besoin ya kitu, unaenda unatafuta kwenye duka inakuwaka. Ukishamalizana wala ukibarikiwa, unasahau yale yote, unaenda uko na unarudia katika maisha yako ya kale. Haiko mzuri. Hata ukirudi maisha ya kale hausahau kama siku zinaisha. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Mathayo 6 anatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Hizi ni ahadi. Mungu alikuwa anajua kama tunapasha barikiwa. Hizi ni ahadi ambazo Mungu alitupea.
Ni ahadi ambazo Mungu alitupatia, yaani hatuna haja ya kushughulika. Anajua kama tunapasha kula, anajua kama tunapasha tafuta mahali pa kutia kichwa. Mungu anajua, lakini sie tunatafuta kwanza vya ulimwengu bala kutafuta kwanza vya mbinguni. Nitakula nini? Nivae nini? Hiyo ndio yenye natusumbua sana. Baraka ndio zinatusumbua. Orike tuko deja na ahadi, tuko na promesi. Amiye peke ameisema, anasema ni Yesu mwenyewe ndio alisema hapa, anasema tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtazidishiwa. Twende tusome tena katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, hapana, Deuteronome. Deuteronome ni Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 anatuambia nini? Kumbukumbu la Torati, nitaanzia hapa mwanzo, ndasoma vitabu ya mpaka 3. Kama uko na muda unaweza ukasoma hadi 15. Kumbukumbu la Torati 28 ama 28. Tusome kwa jina la Yesu. Inatuambia nini? Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Manake ukishafata vile venye Mungu anakuambia, ningali kwa ile ya kwanza kwanza. Ukishafata yale yote yenye Mungu anakuambia, ile yote anakuambia tembea hivi, fanya hivi, fanya hivi, wewe ukiyafata, yeye atakutukuza, yeye atakuinua, atakuweka juu, atakuinua, utainuka, utakuwa mtu wa kuonekana, utakuwa mtu wa maarufu. Ndio Mungu ndio alipromettre, Mungu ndio aliahidi. Hizo ni ahadi za Mungu kwa wale wenye wanatafuta baraka, kwa wale wenye wanaenda kutafuta irizi, kwa wale wenye wanaenda kwa mapastoro wawapatie maji, wawapatie mafuta, wawapatie sijue chumvi. Niko nawaambia kuna baraka katika utiifu, kuna baraka katika kazi ya Mungu, kuna baraka zinakuja tu, zinajileta. Mbili inasema na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Tatu inasema utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana litukuzwe. Hizo ni ahadi ambazo Mungu alituahidi. Manake usipozimia moyo, usipovunjika moyo, ni ahadi ambazo Mungu anatupatia. Ukishuka mpaka 15 utazifuata zote na utazitekeleza na utaelewa nini Mungu ambaye alikuwa anataka kutuambia hapo. Tunakuwa Wakristu wakuu sijui wa muonekano, tuonekane tu, tujulikane, lakini hautaki kujulikana na Mungu. Hizi ni ahadi zetu, tuko na dua, sie watoto wa Mungu, sie watoto wa Mungu. Uko naenda mkanisa, uko najiuliza mbona kuna baraka, mbona kuna hivi? Baraka zinatoka ni kwako wewe mwenyewe, kama unatii neno la Mungu. Haiko kumafuta, haiko kuchumvi, haiko baraka, haziko mumai. Baraka zinatoka kwa Mungu. Unapotii ndio baraka zinakuja, baraka zinakuja. Niko naambia ule mwenye anaendaka mkanisa, iko naenda anatafuta baraka. Baraka zinakuja unapotii neno la Mungu, unaposikia nini Baba nataka kwangu, nini anataka nifanye, njo baraka zinakuja. Tusome ingine iko maverse ziko mingi, siwezi nikazimaliza, lakini nitakupatia hizi tatu zenye hata wewe mwenyewe unaweza ukaikala chini unabakia uko na zitafakari na kusema kama acha nijaribu hii njia. Utaona kama njia ya Mungu ni njia yenye iko rahisi na ni njia nzuri sana kufuata. Njia ya Mungu ni njia nzuri sana. Tusome katika kitabu cha Yohana, Yohana watatu, Yohana watatu ama troisieme epitre de Jean, Haina verseko tu na ile moya. Acha nianzie moya hadi tatu. Inasema ni inatuambia nini? Mzee wa Gayo mpenzi ni mpendaye katika kweli. Mbili nasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Tatu inasema maana nalifurahi mno walipokuja ndugu na kuishuhudia kweli yako kama uendavyo katika kweli. Amena, amena, amena. Ndugu yangu, dada yangu, we ambao ungali unategemea kwenda kwa wafumu ndio nenda tafuta baraka. We ambao uko na vala irizi juu ukwe patron, juu ukwe president, juu ukwe ministre, juu utoke mtu fulani, utoke député national. Juu niko naongea naye saizi. Kwa Mungu kuko hayo yote, kama unamtii na kutembea katika ukweli na heshima zake, utaona Mungu atakuletea baraka zote, zote zitakuja. Hauna haja kwenda kulomba mai, hauna haja kutafuta mai, hauna haja kwenda mpaka uende kwa mtu fulani ili ufanyikishe. Hauna haja kwenda kutafuta irizi. Unatafuta irizi na kusaidiana, inakusaidia na kitu? Haikusaidie na kitu, inakupoteza tu. Na huku unatudanganya sio unaenda kanisani kutafuta Mungu, kutafuta baraka. Baraka zinakuya. Tuko na ahadi kilikili za mingi sana mubibilia. Ahadi ziko nyingi. Mungu ndio alituahidia ye peke. Ye peke. Mathayo anatuambia tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Lakini leo tunatafuta kwanza baraka, ufalme wa Mungu nyuma. Tunatafuta hivi, tunatafuta ya dunia, olea kutafuta kwanza yale yenye Mungu alisema tufanye. Haiko ndio yenye tuko tunatafuta. Mungu atusaidie sana na endelee kutupatia nguvu ili tutafute kwanza yeye. Yesu Kristo yuko njiani anakuja. Yesu Kristo yuko njiani anakuja. Yesu Kristo anakuja. Anakuja, anakuja hima, iko njiani. We mwenyewe ungali unatafuta magrigri, ungali unatafuta vitu ya kuharibu watoto wa wengine. We ambao ungali unatafuta vitu, unataka ufanyikiwe katika njia zenye haziko halali, njia zenye haziko sawa. Na benye wako wanatembea kama vipofu, wanaenda tafuta mapasta. Mapasta. Mumpasteri aji. My pastor said this. Tafuta kwanza ufalme wa mbingu. Achana kwanza na vitu ya dunia. Vitu ya dunia ni upotevu mtupu. Mambo ya dunia ni upotevu mtupu, haitasaidia kitu. Mungu alibariki neno lake. Nina imani kwamba utabarikiwa pamoja nami. Amina.